Mtazamaji, kama ambavyo tunaendelea na kipindi chetu, niko na mama hapa, atakwenda kujitambulisha na kueleza kipi ambacho amejiandaa kwa ajili yetu. Karibu sana mama.
Asante. Mimi naitwa kwa jina naitwa Flora Mtegoa, jina maarufu naitwa Mama Kanumba. Siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 4 ni tarehe ambayo mwanangu alifariki. Alifariki 2012, leo 2019 ni miaka 7.
Ndio,
Ndo maana tuko hapa kwenye ibada na kumkumbuka na kumwenzi.
ndio, ndio. Sawa. Jamii ingetaka kujua kwamba vipi kwa upande wa filamu, wewe unaendelea ama umeamua stop kwa kipindi hiki hapa?
Kwanza napenda kuambia kwamba upande wa filamu mimi mwenyewe sasa hivi naigiza. Nilikuwaga naigiza wakati niko shule.
Ndio.
Lakini unajua enzi hizo unaigiza vikao vinakaa, kwani mtoto wa kike asiolewe? Kwani nikaona mama namuweka kwenye matatizo.
Kuna matatizo, ndio.
Kwa hiyo nikaamua kwanza nisome nimalize, na nilipomaliza ile mbegu iliyokuwa ndani mwangu haikukauka, ikaenda ikaota kwa Steve.
Ndio, ndio, ndio,
Steve alivyochipukia tu alianza kanisani, mwisho akaingia kwenye filamu.
ndio, kwenye filamu, ndio. Steven kama Steven Charles Kanumba ambaye sasa hivi ni marehemu, kipi ambacho wewe kama mzazi unakikumbuka?
Nakumbuka ucheshi wake, utani wake. Mara nyingi Kanumba alikuwa niiti mama, alikuwa ananiita mke wangu.
Ndio,
Akinipa tena ananitania, mama una hela? Sina. Huyu mke wangu hajawahi kuniambia. Haya, chukua. Yaani ule ucheshi, utani, tulikuwa tunaishi kama marafiki, kama mtu na mtani wake.
ndio, ndio.
Na umisi sana.
Na vipi kwa upande wa filamu, kuna watu ambao wanaokusupport?
Filamu kwa sasa hivi kama nilivyosema, naomba serikali, mashirika, makampuni, watu binafsi waweze kunisapoti, na sasa hivi naandaa dokumentari yake ya awali.
Ndio,
Kwa watu ambao wamejitokeza kuanza kunisapoti ni Steps.
ndio,
Lakini Steps kama Steps peke yake haiwezi, na hiyo haiwezi kuzuia nisipate support nyingine.
ndio, ndio,
Wale kuna wadau, mashabiki wa Kanumba, wale walioguswa wote na msiba, naomba waguswe na hili swala la kutengeneza dokumentari yake.
ndio. Kwa hiyo hili swala la documentary tulitegemee kufanyika lini ama kukamilika lini?
Okay. Siwezi kulizungumzia kwa vile kwenye hatua ya awali, na nashukuru Steps inalifuatilia kwa karibu.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo na sio jambo la kukurupuka kulifanya hivi hivi.
ndio.
Mama amesema watengeneze kitu ambacho kitakuwa na uhakika, yani kila mtu akiangalia mchozi unamtoka, anafurahi, anacheka, analia.
Ya, nasema kweli. Ndio. Sawa, neno la mwisho la kuambia Watanzania.
Mimi neno la mwisho wa Tanzania, nalia na upendo. Jamani, tupendane. Hapa duniani tunapita, kila nafsi itauonja umauti.
Hakika.
Naomba tupendane. Kwa mfano kama leo Kanumba Day, mimi nilitegemea hata kama nimechelewa au nimewahi, ningekuta watu wamefika, wameweka mashada nini. Kanumba alikuwa mtu wa watu. Na hata ukifanya hivyo atarudi lini kuja kunyang'anya hiyo nafasi yako ulionayo?
Ni kweli.
Especially kwa wasanii, na waomba tuwe na upendo wa dhati. Tuguswe. Tulio wengi tuna upendo wa machoni na mdomoni, lakini kwenye roho hatuna upendo. Mungu atujalie tuwe na hofu ya Mungu.
Sawa. Mimi ningependa nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, tumemaliza na mama hapa. Ningependa kutoa shukrani zangu za pekee kwa kila mmoja ambaye amejumuika na sisi siku hii ya leo maeneo haya ya Kinondoni, lakini pia ni washukuru wale wote ambao wamejitoa au walifanya kile kitu ambacho mama leo hii anasema asanteni au anashukuru kile ambacho mmekiandaa. Tukutane siku nyingine wakati kama wa leo. Naitwa Adria Cleophas, Mtena Online. Bye bye.
Asante.